Mzozo wa kisiasa na hakuna mgogoro unaohitaji uingiliaji kati wowote kimataifa. Musalia amethibitisha kuwa Kenya haijafikia hatua hiyo ambayo inahitaji upatanisho wowote wa kigeni. Aidha, Mudavadi alisema kuwa Rais William Ruto alichaguliwa kidemokrasia na aliapishwa kwa mujibu wa katiba, akiongeza kuwa nchi haina msukosuko katika uongozi.
Kenya is not facing an international crisis. You cannot compare what is happening in Sudan to what is in Kenya. Sudan has got a crisis. Kule West Africa, there's a crisis. Kenya does not have a crisis. We have a president duly elected, vindicated by the Supreme Court, and Kenya is peaceful. We are not in a crisis. Kwa hivyo wenzetu ikiwa wanataka wazungumze, please be honest to the people of Kenya because there is no crisis. We may talk, we are allowed to talk, the president has every right to talk, but do not cheat Kenyans that we are in an international crisis. Tumeona hata kule Afrika Kusini kuna wakati Ramaphosa akiwa rais walikuwa na mambo yao na Zuma, lakini haukuona ati kuna rais ama anaitishwa rais mwingine aende kule azungumuze kati ya Ramaphosa na Zuma. Ramaphosa amekuwa na mambo yake na yule Malema, hawajaitisha Rais Ruto kwenda kuzungumza kule. Hapa jirani, wakati Magufuli alikuwa alipambana na upinzani kule mpaka wengine wakatoroka, hawakuitisha rais kutoka Kenya aende kule. Tulipokuwa na mambo ya kule Uganda, Museveni alikuwa na upinzani wake, yule kijana wa kuimba na hata yule mwingine, lakini hawakuitisha kwamba rais wa Jamhuri ya Kenya aende kuingilia mambo yao. Kwa hivyo sisi tunasema kuzungumza mambo ya uchumi, kuzungumza mambo ya kitaifa, tafadhali ndugu zetu, let us talk as Kenyans, but do not try and internationalize your losses in here.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo.